Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kujifunza kupitia mada Injili ya Ustawi, na leo tunaingia sehemu ya 7. Katika sehemu hii ya 7 tutajifunza kubadilisha mitazamo yetu. Actually sehemu ya 7 inaanza katika kile kitabu cha Injili ya Ustawi. Sehemu hii ya 7 inaanza sura ya 3 ya kitabu hicho, jinsi ambayo inatuelekeza jinsi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo unataka kuichukua ni kubadilisha mtazamo wako. Sasa kabla hujachukua hatua ya kubadilisha mtazamo, ni lazima ufahamu maana ya mtazamo ni nini na kilichopo ndani ya mtazamo ambacho kina nguvu, au ufahamu nguvu iliyomo katika mtazamo. Mtazamo ni kama vile mwelekeo wa mtu kifikra, ni kama fikra za mtu. Mtu anafikiria nini kuhusu mambo kadha wa kadha, ndio mtazamo wa mtu. Mtu anayaonaje mambo, anavyoyaangalia mambo anayaonaje. Na iko mitazamo mingi sana ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo hiyo mitazamo ina nguvu sana ya kuyaelekeza maisha ya mtu upande mmoja na kuyafikisha huko au upande mwingine. Ukiwa na mtazamo ambao ni sahihi, ule mtazamo utakufikisha mahali palipo sahihi. Ukiwa na mtazamo ambao si sahihi, ule mtazamo utakufikisha mahali ambako si sahihi. Mtazamo una nguvu sana. Kwa vipi? Kwa sababu ndio msingi wa mwelekeo, ndio msingi wa maisha ya mtu. Watu wanapata matokeo fulani katika maisha kwa sababu ya mitazamo yao na kadhalika. Nimetoa mfano ya kwamba mtazamo ni kama vile, au kubadilisha mtazamo ni kama kufanya kugeuka, kufanya U-turn, kugeuka kutoka mwelekeo uliokuwa unaelekea zamani kuelekea mwelekeo mwingine. Nilivyokuwa nasema nguvu iliyopo ndani ya mtazamo ni kwamba, kwa mfano umeamua umetoka Dar es Salaam hapo unaamua kwenda Morogoro. Utapanda gari linalokwenda Morogoro au utawasha gari yako utaelekea Morogoro. Jinsi ambavyo utaongeza mwendo wa ile gari ndivyo utakavyowahi kufika Morogoro. Lakini ukiambiwa kwamba sasa geuka uelekee Mtwara, safari yako ya kwenda Morogoro haiwezi kukusaidia wewe kwenda Mtwara tena. Ule mwelekeo wako wa Morogoro, hata ukisema mimi nitakwenda huko huko upande huu huu, nitaenda kwa nguvu, kwa spidi kubwa, kwa mwendo mkubwa ili nifike haraka huko na kukwenda, nitafika tu Mtwara. Huwezi kufika Mtwara, utafika Morogoro kwa haraka. Kwa ni lazima ubadilishe mwelekeo, utoke mwelekeo wa kwenda Morogoro uelekee mwelekeo wa kwenda Mtwara. Ndio mfano rahisi wa kubadilisha mwelekeo wako. Nilitaka tu kuangalia mifano pia au jinsi ambavyo Biblia inaweza ikatusaidia. Biblia inaweza kutusaidia kuelewa maana ya kubadilisha mtazamo. Tukiangalia katika Marko sura ya 8, takwenda hapo Marko sura ya 8 mstari wa 33. Ambapo tunakutana na habari ya Yesu alipokuwa akiwa no, hii sio Marko 8:33, Marko 8:33 tutakutana nayo baadaye. Ni Ni mahali pengine ambapo Bwana Yesu alikuwa akiwa ni Yohana 1. Hii Marko 8:33 tutakutana nayo baadaye kidogo. Hebu tuende Yohana sura ya kwanza kwanza. Yohana 1, tukutane na habari za Injili, yani Yesu alivyokuwa akihubiri Injili, alivyokuwa akielekeza watu mambo ya Injili, ambapo labda nieleze kwa haraka tu kwa sababu hapa na struggle kupata huo mstari kwenye Biblia. Inasema kwamba ufalme wa Mungu ukaribu, tubuni na kuihubiri Injili. Yesu alipokuja duniani alikuta watu wakiwa na mitazamo fulani juu ya maisha yao yote kwa ujumla tu. Mtazamo mkubwa waliokuwa nao ulikuwa ni unatokana na Torati kwa kiasi fulani na maisha ambayo watu walikuwa wanaishi, ambayo yalikuwa ni maisha ya utumwa. Walikuwa wanaishi katika utumwa, walikuwa chini ya utawala wa Kaisari, ambao waliwaweka kina Pilato huko, kina Herode wawatawale Israeli katika maeneo yao huko. Kwa Israeli walikuwa utumwani, walikuwa wanamsubiria Kristo aje awaokoe, awatoe katika utumwa. Lakini walikuwa na mawazo yao tu mengi yanayoweza yani walikuwa wamejitengenezea kwamba huyu Kristo atakuwa wa namna gani. Lakini alipokuja Yesu, alikuja tofauti na walivyotarajia, na akaanza kuhubiri tofauti na walivyokuwa wanatarajia. Maana walitarajia akija atapindua serikali ya Warumi, atairudisha ufalme wa Israeli uwe na nguvu kama walivyokuwa na nguvu siku za mfalme Daudi. Kwa maana ndo walivyokuwa wakinukuu kuhusiana na ufalme au na Kristo, walikuwa wanamnukuu Daudi, maana atakuja mwana wa Daudi, atakuwa mfano wa Daudi ili awaokoe. Lakini Yesu alikuja kivingine, alikuja na mtazamo tofauti, na akaanza kuwafundisha wao sasa kwamba nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kumwamini yeye, mtubu, mgeuke kutoka katika ule mtazamo wenu wa zamani, mugeukie mtazamo mwingine ambao ndio huu wa kukubaliana na Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa neno tubu ni sawasawa, ni sawia tuna neno badilika. Tubu au badili mwelekeo, badilisha ule mtazamo. Kama nilivyosema mwanzoni, mtazamo una nguvu kweli kweli. Mtazamo una nguvu ya kumwelekeza mtu upande mmoja na asibadilike. Yaani kwa mtazamo wake huyo mtu hatobadilika kwa sababu ameelekea upande fulani. Na mitazamo iko mingi, nataka nitoe mifano tu ya mitazamo ambayo hiyo inatakiwa ibadilike kwenye maisha. Yaani unatakiwa ubadilike kutoka kwenye mitazamo hiyo uelekee mitazamo mingine. Mfano, mtazamo kuhusiana na umaskini. Kuna wale wanaoamini kwamba umaskini unamsaidia mtu kuwa mnyenyekevu, au mtu anakuwa mnyenyekevu akiwa maskini, akiwa hana ukwasi, hana hela, hana ustawi. Kwa hiyo inabidi ili aendelee kuwa mnyenyekevu ni lazima aendelee kuwa na mateso, kuwa maskini, kuwa duni. Kwa maneno mengine unaweza kusema hiyo ni kweli, kwa sababu watu wengi huomba sana pale wanapokuwa na uhitaji na shida na matatizo, ndipo wanapomgeukia Mungu. Inaweza kuwa kweli, lakini mtazamo huo sio kweli yote, kwa sababu kweli ni kwamba Mungu anataka watu wafanikiwe, na watu wakifanikiwa bado wanaweza kumtegemea Mungu, bado wanaweza kuomba, bado wanaweza kuwa wanyenyekevu Bado wanaweza kujifunza neno la Mungu na wakabakia kuwa na msimamo wa Mungu katika maisha yao. Na iko mifano tu kwenye Biblia mingi, hata kama ni mifano dhaifu, lakini ipo mingi. Mmoja wapo ni wa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu aliyestawi sana, alikuwa mfalme alikuwa waziri mkuu kwenye ufalme wa Farao. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Angeweza kuamua kwenda kuvamia taifa lolote wakati wowote kwa sababu nguvu alikuwa nazo. Lakini aliendelea kuwa mnyenyekevu kwa sababu aliendelea kumwamini Mungu na hakushindwa katika neno lolote. Katika Biblia mtu ambaye hakushindwa zaidi ya Yesu ni Yusufu. Yusufu alidumu katika agano la Mungu, katika ustawi wa Mungu bila kushindwa. Kwa hiyo wapo watu ambao alikuwa tajiri kweli kweli, alikuwa na mali nyingi. Kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo walikuwa na mali nyingi, lakini waliendelea kumtegemea Mungu, waliendelea kumtazama Mungu. Hii nadharia ya kwamba mtu akiwa na ukwasi, akiwa tajiri, ataacha kumtumainia Mungu imekuja kuchukuliwa kutoka huko duniani baadaye. Yaani wale wana wa Israeli ndicho walichokuja kukifanya baadaye, hata Mungu akawaonya kwenye Kumbukumbu la Torati ile 8:18 pale alivyowaonya kwamba wasije wakageuka wakishapata mali, wakishapata ukwasi, wakishapata hela, wakishajenga na nini, wasije wakageuka wakamuona Mungu kwamba wakajiona kwamba vile vitu walivyovipata walivipata kwa nguvu zao wenyewe. Ilibidi Mungu awaonye kwa sababu aliona mioyo yao jinsi ilivyokuwa migumu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anaweza kumfanikisha mtu na mtu bado akawa na unyenyekevu, bado akamtumainia Mungu, bado akaomba, bado akasikia kutoka kwa Mungu, bado akamtegemea Mungu. Ni vitu ambavyo vinaweza kwenda pamoja. Kwa hiyo wale wenye mtazamo kwamba ili mtu aweze kumwamini Mungu, aweze kumtegemea Mungu maisha yake yote, ni lazima awe maskini, ni lazima awe duni, ni lazima awe mchovu, ni lazima awe na hali mbaya, ni lazima awe na matatizo. Ni mtazamo ambao sio mtazamo wa Mungu. Inabidi ubadilishe mtazamo huo. Mtazamo mwingine ni juu ya magonjwa. Kuna watu wanasema kwamba Mungu anaruhusu magonjwa, au la, kama haruhusu anayasababisha mwenyewe, anatupia watu magonjwa. Au kama kwa maneno mengine, kwa nini basi kama Mungu anapenda watu wapone, kwa nini hawaponi sasa? Mbona saizi hawaponi? Mtu anaweza kutoa mfano labda kwenye mahospitali kabisa, wagonjwa wapo na wa magonjwa mabaya, magonjwa ya kuua kabisa, ya kufisha. Kwa nini hawaponi sasa? Kama kweli ni makusudi ya Mungu kupona, kama mtazamo wa Mungu ni kuwaponya watu, kwa nini hawaponi? Sababu nzuri sana ipo, kwa sababu Mungu alitupa agizo. Alipokuja duniani alitupa agizo la kufanya ili wagonjwa waweze kuponya. Alituagiza sisi kufanya kitu, hatufanyi. Tunaishia kufanya maombi, kuomba, kumbembeleza Mungu awaponye, kumshurutisha Mungu, kufanya vitu tofauti na lile agizo alilotupatia na mtazamo wa Mungu. Fungua Luka sura ya 9 pale, soma kutokea mstari wa kwanza. Yesu alikuwa anawapa maagizo wanafunzi wake, anasema akawaita wale thenashara, akawaambia uweza na mamlaka, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Kuna sehemu nyingine inasema aliwaagiza akawaambia, kemeeni pepo, anasema toeni pepo, ponyeni magonjwa, Fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni bure. Aliwapa agizo la kwenda kuponya, kwenda kutoa pepo, kwenda kuponya wagonjwa. Sasa kama hatuendani na lile agizo la Mungu, tumejitengenezea mfumo wa mawazo yetu. Tunaanza sasa kumlaumu Mungu kwamba kwa nini wagonjwa hawaponi. Wewe hujaenda kuwaponya wagonjwa kule mahospitali, ni wewe unayetakiwa kwenda kuwaponya. Si umelijua hili neno hapa, umelisoma na unalisoma mara kwa mara. Hawaponi kwa sababu wewe hujawaponya. Una mtazamo tofauti na mtazamo wa Mungu. Wewe mtazamo wako ni kwamba Mungu ndio anayesababisha watu waumwe, au Mungu ndio anayeruhusu magonjwa. Huo sio mtazamo wa Mungu, sasa ni mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako uendane na mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu ni nini kuhusu magonjwa? Tumeona hapa tu moja kwa moja anasema ponyeni. Na ukiangalia mifano ya mwenyewe Bwana alipokuwa hapa duniani aliponya kila aina ya ugonjwa. Aliwaponya, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikwenda kwa Yesu ili aponywe afu Yesu akamkatalia asimponye. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba Mungu anatukuzwa kwa yeye kuumwa. Kwa hiyo alikuwa anahalalisha kuumwa kwake kwa kusema kwamba unajuaje bwana, inawezekana Mungu anataka kutukuzwa kwa ugonjwa wangu. Mungu huenda anatukuzwa kwa kuumwa kwake yule mtu. Ameutoa wapi huo mtazamo? Angalia popote kwenye Biblia huwezi kukuta hicho kitu. Huwezi kukuta mawazo hayo, yani au mfuatilie Yesu mwenyewe katika maisha yake yote. Unaweza kuniambia sasa kwani ile Yohana sura ya 9 pale Yesu alitukuzwa kwa sababu ya ugonjwa wa yule jamaa, yule kipofu? Ilikuwa ni Yohana, nafikiri kama sio Yohana 9, Yohana 5. Kuna mahali Yesu aliwaambia watu kwamba huu ugonjwa ni ili mwana atukuzwe. Sasa ule ugonjwa sio kwamba Mungu alimtupia yule mtu ili atukuzwe Yesu. Ndio maana alienda akamponya. Hakumuacha vile awe mgonjwa ili atukuzwe. Alimponya yule mtu upofu wake ili utukufu wa Mungu unatoka wapi? Unatokana na ukuponya. Na ukienda kwenye Biblia ukifuatilia kwenye Marko, Marko ni kitabu ambacho kinaongelea sana habari za miujiza na matendo makuu. Kwenye Marko kuna mahali alimponya mtu, nafikiri ni Marko sura ya 5, alimponya mtu pale, watu wakashangaa nguvu zilizokuwa ndani yake, wakafanya nini? Wakamtukuza Mungu. Mungu anatukuzwa kwa watu kupona, kwa vipofu kuona, kwa viziwi kusikia. Ndipo Mungu anapotukuzwa. Mungu hatukuzwi kwa magonjwa ya watu. Mungu hatukuzwi kwa umaskini wa watu. Mungu hatukuzwi kwa sababu, yani kama hivyo maana yake asingekuja huko, angeendelea kutukuzwa tu. Watu wana uhitaji, wana umaskini, wana shida, wana kila kitu. Ha? Kwa sababu hawajakutana na Mungu. Angeweza kuacha vivyo hivyo kwa kusema kwamba hii ndio nafasi yangu ya kutukuzwa. Yani hapa wakibakia hivi hivi, natukuzwa sana mimi. Lakini Mungu hatukuzwi na umaskini wa mtu. Mungu hatukuzwi na uduni wa maisha ya watu. In fact, kusudi la kutimiza ufalme wake hapa duniani, kuueneza ufalme wake hapa duniani, kulitimiza agano lake hapa duniani. Tukiangalia agano lake na Abraham na Isaka na Yakobo, hususan agano la kwanza ambalo Mungu alilifanya na mwanadamu, alilifanya agano tuseme ni la kwanza, ni la kwanza tuseme.
Au la pili. La kwanza alifanya na Nuhu, la pili amekuja kufanya na Abraham. Sema agano langu nitafanya na wewe, ambalo ni lipi sasa? Ni agano la kumpatia uzao. Yaani anasema utazaa sana, utakuwa na uzao mkubwa, sio uzao wa kimwili wa watoto wake tu wa kimwili, ni uzao wa mambo mengine pia. Atafanikiwa, yani kama atapanda mashambani atazaa sana, atapanda shamba mimea ile itazaa sana, kama atafuga mifugo itazaa sana. Na ndivyo ilivyokuwa, akaongezeka sana Abraham kwa ile baraka ya Mungu. Ndilo agano ambalo Mungu alilifanya na Abraham. Ni agano la kumtendea mema, ni agano la ufalme wa Mungu, sio kwa watu kuteseka, sio kwa ajili ya watu kuteseka hapa duniani, ni kwa ajili ya kuwapatia mambo mema. Agano lake Mungu lina lengo la kuwapatia watu mambo mema, kuwapatia mema watu. Lina lengo la kuwafanya wazae na kuongezeka. Lengo lake ni wamiliki na watawale na watiishe nchi. Ndio lengo kubwa tokea hata uumbaji. Lengo la Mungu ni kuwapatia watu mambo mema. Ndio kusudi la ufalme wa mbinguni. Kusudi la yule adui ni kuwaharibu watu, kuwaharibu kabisa mpaka wakose nafasi hapa duniani, wakose kikao. Sasa hivi ameleta mbinu ya ajabu, yaani anawaharibu watu mpaka hawajitambui, eti tena wanajiita hivyo kwamba wao ni watu wasiojitambua, ni watu wa ajabu. Yaani neno la Kiswahili ambalo linaweza kutafsiri jina la hawa watu ni watu wa ajabu. Kwa Kiingereza wanaitwa queer people. Yaani ni watu wa ajabu ambao hawapo kwenye mpango wa Mungu, ambao Mungu hakuumba maumbile yao, hakuumba, wamejitengenezea wenyewe maumbile yao, wanajitengenezea maumbile yao. Unaenda hospitali unabadilisha maumbile yale aliyokuumbia Mungu, unayabadilisha kwamba mimi siyataki haya, nataka mengine ili niwe wa ajabu. Ndivyo wanavyofanya sasa hivi, yani ndivyo shetani anavyowachezea watu ili wakose kikao hapa duniani, kwa sababu watakaa wapi hapa duniani? Sio pa watu wa namna hiyo. Hapa kuumbiwa watu ambao ni wa ajabu. Paliumbiwa mtu mke na mtu mume, na wanyama wote wako hivyo, na kila uumbaji uko hivyo. Uumbaji wote uliamriwa na amri ya kimbingu. Lakini Ibilisi anachokifanya sasa hivi ni kuharibu akili za watu na kuharibu kabisa hata maumbo ya watu, ili hatimaye wale watu waje kuwa ni vitu vya ajabu tu kabisa, vya kushangaza. Wakose kikao hapa duniani, wakose kikao nyumbani kwao, na anawashawishi kwa kuharibu akili zao mpaka wao wenyewe wanaona kama ni kweli, kumbe anawadanganya. Hayo yote ni mitazamo ya kidunia, ni mawazo ya kidunia. Hilo linaweza kuwa ni wazo la kihafidhina zaidi, lakini yako mawazo mengine ambayo nimeyataja hapo mwanzo: umaskini, sijui magonjwa. Wengine okay, ni kweli kwamba kuna watu ambao wanahubiri Injili, wanatumia neno la Mungu kabisa kuhubiri Injili ili wajipatie faida binafsi. Ni kweli wapo. Sasa je, kama watu hao wapo, ina maana basi ile Injili wanayoihubiri au ile Biblia wanayoitumia tuitupe kabisa, sio sahihi. Tusiitumie, tusitumie mistari hiyo. Yaani wamepotosha habari ya ustawi. Wenyewe wameongelea mkono mmoja tu wa ustawi, kwamba unastawi kwa ajili yako. Na ndivyo wanavyowafanya watu, wanawaambia changeni Changieni mimi nipate hela ninunue ndege, ninunue gari kubwa, ninunue jumba mimi kwa ajili yangu, nifaidi mimi mwenyewe. Ndege nilionunulia miaka 5 iliyopita nimeichoka, nataka nyingine, ninunulieni. Jumba lile nilolijenga kule ni kubwa, nimelichoka, nataka jingine. Kwa hiyo toeni nyinyi sadaka. Mungu kaniambia mtoe, mkitoa mtabarikiwa. Huo ni uongo, kwa sababu tunaangalia hapo, umeangalia tu mkono mmoja wa ustawi, yani ni matokeo ya ule ustawi kwa faida ya mtu binafsi, sio kwa faida ya ufalme, sio kwa faida ya kuwafikia watu wengi zaidi, ni tena kwa mbinu ya kuwaibia watu. Lakini moja ya kusudi la ufalme ni kuwafanikisha watu. Kama Mungu amekupa karama wewe, kwa kutumia zile karama unafanikiwa, huo ni ufanisi, ni ustawi. Mfano, kuna watu wanaimba, kuna waimbaji wanaitwa Hillsongs, kuna wengine wanaitwa Planet Shakers, kuna wengine wanaitwa, yani waimbaji ni wanaimba. Wakiimba zile nyimbo zao ukizisikiliza unabarikiwa mpaka mwisho. Kuna mtu mmoja akasema, lakini hao unajua wana talent tu. Wana talent tu ya kuimba basi, hawaimbi, lakini wanaimba, ukiwasikiliza nyimbo zao, hiyo talent ndio wamepewa na Mungu, ndio kipawa hicho, ndio ustawi. Ule ustawi waliopewa na Mungu unawafanya wakiimba wanabariki watu na wanagusa maisha ya watu wengi kweli. Hata Afrika wapo watu wanaoimba nyimbo hizo za injili kweli kabisa, ni za kweli. Kuna wengine wanaimba ili kutengeneza hela tu, lakini wako wengine wanaimba kweli. Kuna mama mmoja Mnigeria, nimemsahau jina lake, anaimba kweli kweli na ni tajiri sana, ana uwezo wa kununua ndege, ana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu akiimba zile nyimbo zinauzika, watu wanabarikiwa, wanatoa hela, wananunua. Akijenga huyo jumba kubwa, tutasema kwamba ni mtu wa injili ya mafanikio. Kwa hiyo ni wa shetani huyo, ya mafanikio ni ya shetani. Akinunua gari kubwa, mafanikio ni ya shetani hayo? Mafanikio ya Mungu kabisa kabisa kabisa. Mungu anatukuzwa kwa mafanikio yake, hata kama hutaki, ndio ukweli wenyewe. Mungu anatukuzwa wale watu waliowapa karama na vipawa wanapozidhihirisha zile karama na vipawa. Mbona Abraham alikuwa tajiri sana jamani? Abraham alistawi sana, Isaka alistawi sana, Yakobo alistawi sana, Yusufu alitawala nchi kabisa. Watu wa Mungu walistawi kweli kweli. Mfalme Daudi alistawi kweli kweli, alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, mwenye hela. Mfalme Suleiman alikuwa ni mfalme mwenye mihela. Alikuwa ni, yani mpaka leo hii hakuna mwanadamu aliyetokea duniani aliyekuwa tajiri kama Mfalme Suleiman kwa viwango vya wakati ule. Hata viwango vya sasa ukibadilisha thamani ya mali alizokuwa nazo Mfalme Suleiman, bado ataendelea kuwa tajiri namba 1 duniani hata sasa. Yaani zitakuwa bado ni matrilioni kwa matrilioni ya dola. Matrilioni ya dola. Alikuwa na katika ufalme wake, anasema shaba ilikuwa kama jiwe tu la kawaida, ilikuwa sio kitu cha thamani kama ilivyo shaba, sijui ni almasi, vilikuwa ni vitu vya kawaida, unatupa, watoto wanachezea tu mawe huko. Dhahabu zilikuwa ni kede kede. Utaniambia kwamba ule ustawi wa Mfalme Suleiman ulikuwa sio ustawi kutoka kwa Mungu, ulitoka kwa shetani. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu alimstawisha, alimbariki sana Suleiman.
Ni kweli baada ya kubarikiwa vile Suleimani alikengeuka, lakini mbona kuna wengine ambao hawakukengeuka? Abrahamu hakukengeuka, Isaka hakukengeuka, Yakobo hakukengeuka, na walikuwa na utajiri kweli kweli. Anayekengeuka amechagua kukengeuka mwenyewe, lakini Mungu ndiye aliyempa huo ustawi, na Mungu haogopi kumstawisha mtu. Usije ukasema kwa sababu Suleiman alikengeuka baada ya utajiri, mimi sitaki utajiri. Omba basi utajiri ili uweze kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Ukishakuwa na huo utajiri, endelea kufunga, endelea kukesha, endelea kutengeneza discipline ya kujiweka katika unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu sio lazima uwe duni, uwe na huna vitu, huna hela, uwe na maisha magumu, uwe unavaa marapurapu, uwe unaombaomba. Hapana, kuwa mnyenyekevu ni kufuata, ni kumtegemea Mungu. Nafikiri hiyo inamaliza yote. Unyenyekevu ni utegemezi wako kwa Mungu. Ukiwa una hela, ukiwa huna hela, haijalishi. Wewe ni mtu mwenye utegemezi kwa Mungu. Huo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu na umaskini haviendi pamoja. Yesu alikuwa ni tajiri mno. Nikwambie kivipi? Aliponya wagonjwa ambao ukipeleka hospitali wakaponywa wale, utatumia gharama kubwa sana. Aliponya vipofu, alifufua wafu, aliponya viziwi, aliponya viwete, aliponya wakoma. Sio mkoma mmoja, unakuta wakoma 20, 10 wamekuja wote kawaponya. Wagonjwa wote walikuwa wanakuja kwa Yesu aliponya wote. Weka hesabu ya gharama zao pale uone alitoa wapi, alitoa wapi nguvu za kuwaponya. Hesabu gharama ya zile nguvu uone alizitoa kwa Mungu. Yale ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni kumstawisha, kumbariki, kumfanya afanikiwe, kumfanya achanue, kumfanya astawi. Yeye ndiye anayetufundisha kupata faida. Kuna mstari unasema hivyo. Yeye ndiye atufundishaye kupata faida. Yeye ndiye aliyetupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kama unaamini kwamba utajiri ni kutoka kwa yule mwingine adui, badilisha mtazamo wako, anza kukubaliana na mawazo ya Mungu. Soma katika Isaya 55 hapo mstari wa 10 na mstari wa 10 na ngapi hapa anasema, mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Anasema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Yako juu sana. Badilisha mawazo yako, badilisha mtazamo wako, badilisha akili yako. Anza, achana na akili ile ya kidunia, tumia akili ya Mungu. Usizitegemee akili zako za kimwili, zitegemee akili za Mungu. Akili za Mungu ni neno la Mungu. Geuka toka katika mitazamo ya wanadamu, hata kama hawa wanadamu wapo kanisani, lakini wana mitazamo yao ambayo iko tofauti na neno la Mungu. Geuka kutoka katika hiyo mitazamo, litazame neno la Mungu. Mtazamo mwingine ni wa kulaumu. Laumu wengine, laumu viongozi, laumu wanasiasa, laumu. Unakuwa umebeba uchungu, huwezi kuwaombea. Huwezi kuwaombea watu uliowabeba uchungu, utawakemea tu. Na pia kuomba kwenyewe ni lazima tujifunze jinsi ambavyo Mungu anataka tuombe. Na sasa neno lenyewe kuomba ni lazima tulibadilishe, tubadilishe mtazamo wetu au jinsi tunavyoangalia. Mtu mwenye mamlaka anataka mambo yatokee, haombi. Mtu mwenye mamlaka anaamuru mambo yatokee, haombi, kwa sababu ana mtazamo kwamba yale mambo yanatakiwa kutokea, anataka. Mtoto mdogo akija Akiwa na njaa, unafikiri ataomba chakula? Anataka chakula. Mtoto mdogo ana mamlaka kwa mzazi wake, anakwambia nataka chakula, nataka maji. Nimelala usiku hapo, mtoto kaamka kaniambia nataka maji, nikatoka nikaenda kutafuta maji nimletee mtoto. Ana mamlaka, na sisi tunataka tuwe na mamlaka kama watoto wadogo walivyo na mamlaka. Kwa hiyo mtu mwenye mamlaka haombi, anataka jambo fulani lifanyike, anaagiza jambo fulani lifanyike, anaamuru jambo fulani lifanyike, anatoa tamko. Kwa hiyo tunaposema tuombe kwa ajili ya nchi, tunatamka mambo fulani yatokee kwenye nchi, mambo mema, mambo mazuri, mambo ya manufaa, mambo ya faida, mambo yaliyonyoka, mambo ya haki, mambo yaletayo amani. Tunayatamka yale. Tunatamka kwamba mambo fulani yasitokee, sijui magomvi, magonjwa, sijui vimbunga, sijui mambo yale mabaya yasitokee. Tunatamka, ndivyo tulivyoagizwa. Tumeagizwa kutamka. Lazima tufanye kama vile Mungu anavyofanya mwenyewe. Tubadilishe mitazamo, jinsi ya kuomba. Tubadilishe mtazamo, badilisha mtazamo. Omba kama mtu aliye na ustawi, kama mtu aliye na mamlaka, mtu ambaye anauweza na kile kitu anacho. Nimetumia neno omba. Taka, toa tamko, toa agizo. Una mamlaka. Jeshi kubwa la malaika linakusubiri wewe utoe hilo agizo ili walitekeleze. Una mamlaka katika ulimwengu wa roho. Muulize Yesu alivyokuja duniani, alikuwa haombi eti anaomba Baba niletee hela, anaagiza. Nenda Paulo, nenda Petro kule baharini kavue samaki, chukua, kuna hela ndani yake. Alikuwa anaagiza, anaagiza mambo yatokee. Kwa badala ya kuwa na uchungu na watu, badilisha mtazamo wako. Achana na uchungu na watu, achana na habari za watu, achana na habari za wanasiasa. Wewe una fungu lako tofauti na wanasiasa. Mungu kama amekuchagua kuwa mhudumu, usiingie kwenye siasa. Fanya fungu lako vizuri sana. Wanasiasa watakaa vizuri. Unajua wanasiasa ndio wenye kuhitaji, ndio wenye uhitaji. Hata kama wana mahela, wana magari, wana majumba, wana kila kitu cha kimwili, lakini kuna wana uhitaji, kuna wanachokihitaji kutoka kwa Mungu. Wewe unacho. Nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa watu wawili, mmoja anaitwa Balaki, mmoja anaitwa Balaamu. Balaki alikuwa ni mfalme wa Waamori. Balaamu alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nabii ambaye Mungu alikuwa anamtumia. Ni nabii aliyekuwa anaongea na Mungu kabisa. Siku mfalme Balaki alipohitaji, mfalme Balaki aliwaona wana wa Israeli akataka Balaamu awalaani wale wana wa Israeli. Unajua alienda kwa Balaamu akamwambia, wewe Balaamu ni mtu ambaye ukisema neno linakuwa. Yaani neno lako halidondoki chini. Ukisema linakuwa. Ukitamka linakuwa. Sio ukiomba, ukitamka. Na Balaki alikuwa anajua namna mamlaka zinavyofanya kazi. Akamwambia nilaanie watu hawa, sio omba watu hawa walaaniwe. Nilaanie watu hawa ili ukishawalaani mimi nikipigana nao niwashinde. Jamaa alikuwa anajua kanuni. Alikuwa na mtazamo wa kimbingu, sio mtazamo wa maombi, ni mtazamo wa matamko. Nani alikuwa na uhitaji hapo? Yule mfalme alisema, mimi nina majumba, nina magari, nina mafedha, nina madhahabu. Ukifanya hiki kitu mimi nitakupa hayo yote. Balaamu akasema, hata ukijaza nyumba yangu dhahabu, siwezi kufanya kitu ambacho sijaagizwa na Mungu. Ingawa baada ya kushawishiwa kidogo, Balaamu aliharakisha kufanya vile vitu kwa sababu alikuwa mchumia tumbo. Matokeo yake alikuwa ni nini? Aliangamia. Aliiacha nafasi yake ya kumtumikia Mungu, akaambatana na wanasiasa, akaangamia. Kwa hiyo wanasiasa wanahitaji msaada wako. Usiache nafasi yako ukahamia kwao, watakosa mtu wa kuwasaidia. Wewe unatakiwa usimame kwenye nafasi yako vizuri sana, mpaka hata hao wanasiasa watafanya haki, watasimamia haki, kutakuwa na amani, kutakuwa na yani kutakuwa na haki. Ukiacha nafasi yako, umeiacha nafasi ambayo Mungu alikupatia. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako. Inawezekana wewe siku zote kazi yako ni kusikiliza tu habari za wanasiasa, huyu kasema hivi, mambo fulani yanaendelea katika nchi, basi unazisikiliza zile habari, unapata uchungu na wewe kama vile watu wanavyopata uchungu wengine. Unaweza ukazisikia na usizisikilize. Kusikia habari na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Unasikia tu mara moja na kutamka, kutoa tamko lako sio kwa watu. Wewe unatoa tamko katika ulimwengu wa roho. Unahakikisha kwamba kile kitu kama ni kina uovu kisifanikiwe. Maneno yako hayawezi kudondoka chini. Usigombane na mtu yoyote. Hao watu unaogombana nao wanahitaji msaada. Geuka, badilisha mtazamo wako. Pale tumesoma kwenye Isaya 55 kwamba Mungu, mawazo ya Mungu ni yako juu sana kuliko mawazo ya wanadamu. Ukiangalia katika Yeremia nafikiri ni 33:3 kama sikosei, au 31:20 na ngapi ile, anasema maana ni 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo gani? Si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya kuwapatia mema hatimaye. Unajua sio mema siku zenu za mwisho. Yaani mwisho wa mawazo yangu ni kuwapatieni nyinyi mema. Yaani hatima ya mawazo yangu haya ni kuwapatia nini ninyi mema. Kusudi la Mungu wakati wote ni mema kwa ajili ya watu wake. Aliwaumba hawa watu wapate mema, wawe na mema, wawe na mema. Lakini kusudi la adui ni kuhakikisha hawa watu wanapotoka, wanapotea, wanapoteza nafasi, wanakuwa makopo tu. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, maisha yako yabadilike, ni lazima ubadilishe mtazamo wako, mtazamo wa jinsi unavyoangalia vitu. Badilisha tu ule mtazamo, kwa jinsi ule mtazamo ulivyokuwa na nguvu. Ukiubadilisha ule, mambo mengine yote yatabadilika. Yaani hata makundi unayokaa nayo yatabadilika. Hata hutakuwa na hamu tena ya kufuatilia habari za namna fulani, hutakuwa na hamu nayo. Yaani kuonyeshe mistari miwili hapa. Ngoja tuanze na Joshua. Anatuelekeza jinsi ambavyo tunaweza sasa. Hapa ni zaidi ya tu kubadilisha mitazamo, bali kuing'ang'ania mitazamo tulionayo. Yaani tung'ang'anie, tusigeuke upande wowote. Yoshua 1, nitasoma kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Nasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Hapa anaonyesha kwamba usigeuke tena ukaiacha sheria yangu aliyokufundisha mtumishi wangu Musa. Yaani usiliache neno langu, usiache maagizo yangu, usiache maelekezo yangu, usiache mashauri yangu, usiache mwongozo wangu, usiache uhosia wangu, usiache shuhuda zangu, usiviache hivyo ndio viwe mtazamo wa maisha yako. Ukifungua kinywa utatamka maagizo yangu, utatamka maelekezo yangu, utatamka ushuhuda wangu, utanishuhudia, utatoa wosia, utatoa Mambo ya Mungu ndiyo yatakayokuwa yanakuvutia. Usigeuke ukasikiliza habari nyingine zikakuongoza wewe, zikabadilisha mtazamo wako tena. Mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Makusudi ili iweje sasa? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Jamani, kanuni ya kustawi sana iko wazi, imenyooka mpaka mwisho, unaona hakuna kupindapinda. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapositawi sana, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Hutaifanikisha njia yako kwa maombi, hutaifanikisha njia yako kwa kitu kingine chochote ulichokisikia huko. Utaifanikisha njia yako kwa kutafakari maneno yake mchana na usiku, kwa kuto kugeuka upande wa kushoto wala upande wa kuume, kwa kung'ang'ania. Yani ni kwamba wewe umeng'ang'ania kwamba mimi hiki tu ndicho kitakachonisaidia, naking'ang'ania, niwe kijijini, niwe porini, niwe jangwani, niwe mjini, niwe Tanzania, niwe Afrika, niwe Marekani. Unajua kuna watu wanafikiri kwenda Marekani tu ndo umeshastawi huko. Hakuna kitu kama hicho. Wamarekani wengi wana uhitaji, na nafikiri ni wengi wenye uhitaji ni wengi kuliko sisi tulio na uhitaji hapa Afrika. Hapa Afrika tuna uhitaji wa vitu vya vyakula na nini, vitu ni sawa, siwezi kupuuza, lakini ni uhitaji wetu unahitaji tu mtu apokee neno na ni rahisi kubadilika. Lakini wale kule walivyopotoka, wana mihela, wana kila kitu hicho cha kimwili hicho, lakini uhitaji wao ni mkubwa mno. Wanahitaji amani ya Kristo, wanamhitaji Kristo sana, na sisi tunamhitaji Kristo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sasa usije ukafikiri kwenda huko basi ndio umestawi. Hapana, kama tunavyomhitaji Kristo sisi, wao pia wanamhitaji sana Kristo. Mstari wa 9 nasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ustawi wako unategemeana na usiogope wala usifadhaike, uwe hodari tu katika kumtegemea Mungu, kwa sababu Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe wakati wote. Ukumbuke hilo. Kumbuka kwamba Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe wakati wote. Kumbuka hilo, ndio kanuni ya ustawi wako. Kama umesikia elimu nyingine inayokuambia fanya kitu fulani utafanikiwa, toa kwa mchungaji Chemo utafanikiwa, anunue yeye gari, anunue nyumba, akaishi Marekani huko, akaishi wapi, kwa ajenge jumba la kifahari, toa kwake, mtolee, Mungu atakubariki. Umedanganywa. Hautoi ili Mungu akubariki, unatoa kwa sababu umekwisha kufanyika baraka. Abraham alitoa nini ili Mungu ambariki? Yakobo alitoa nini ili Mungu ambariki? Yusufu alitoa nini ili Mungu ambariki? Ili Mungu amfanye Abrahamu aongezeke sana, alitoa nini? Alitoa nini? Lakini alivyokuwa ameongezeka sana, alikuwa na uwezo wa kutoa chochote. Yaani alikuwa analitimiza kusudi la Mungu. Ulimwengu mzima ulikuwa unabarikiwa. Twende kwa nabii, sio nabii, Mfalme Solomon alitoa nini?
Ili abarikiwe vile, alitoa nini jamani? Alitoa nini? Mungu alimpa tu neema. Ile neema ya Mungu ikatosha kumbariki sana. Ngoja nisome mstari pacha na huu, tusiache chochote bila kugeuza, tusiache jiwe ambalo halijageuzwa hapa. Kama hujaupata mstari huo, kifungu hicho cha Yoshua, basi njoo hapa kwenye Zaburi. Zaburi 1:1-3 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama njiani katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anatoa ahadi kwa mtu huyo. Sasa mstari wa 3 pale anasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Kanuni ni nini? Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Usidanganywe, usipotee, usigeuke kutoka kwenye sheria ya Bwana. Sasa sheria ya Bwana sio torati. Sheria ya Bwana nimekutajia ni ushuhuda wa Bwana, ni mashauri ya Bwana, ni maagizo ya Bwana, ni maelekezo ya Bwana, ni maonyo ya Bwana, ni mwongozo wa Bwana, ni neno la Mungu. Ndiyo sheria ya Bwana hiyo. Kila linalotoka katika kinywa cha Mungu ni sheria na ni amri na ni agizo. Ukitii hilo, ukalifuata, kufanikiwa kwako hakuwezi kupimika kwa vipimo vya kibinadamu. Kwa nini unaacha hilo? Na ukifanya hiyo, ikiwa ndo kanuni yako ya kufanikiwa, huwezi kuanguka huko mbele, kwa sababu kanuni ni ile ile. Watu wengi wanafanikiwa, labda amekwenda kaombewa akabarikiwa, na iweka kwenye mabano hiyo kubarikiwa kwenyewe huko, akapata magari na majumba, basi mabega yanainuka na masikio yanasimama. Mimi ni tajiri. Ni tajiri kwa sababu ya kajumba hako kamoja. Muulize Suleiman alikuwa na utajiri kiasi gani? Wewe unaweza kujilinganisha na Suleiman? Badilisha mtazamo wako juu ya utajiri, sio kajumba na kagari yako. Hata kama kagari kako ni kama milioni 200 huko milioni 400, hata kama kajumba kako ni kagorofa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba mchungaji wake alikuwa anaenda kanisani ambako mchungaji wake alikuwa na kigorofa fulani cheupe. Mchungaji yule akawa anamwambia, hata mbinguni mimi nitakuwa na hili gorofa langu hili. Yaani kama ilivyo hapa duniani na mbinguni nitakuwa hivyo hivyo, mimi nitakuwa na hili gorofa. Kama huna gorofa duniani hapa, mbinguni hutakuwa na gorofa. Nikamwambia bado unaenda kwa huyo mchungaji? Ananiambia bado anaenda. Akasema jamani, kuna watu wamerogwa kweli kweli jamani. Geuka, acha kumsikiliza huyo. Nenda kwenye neno la Mungu linakuambiaje? Mbona linasema wazi tu, wazi kabisa, limenyoka hivi, halijapinda. Yaani ukiona mtu kapinda, amepindishwa na watu. Neno ni rahisi mno, yaani Kristo ni rahisi, ni mnyoofu, amenyooka. Ukipinda umepindishwa na watu, sio Kristo, sio neno la Mungu. Umepindishwa na tumbo lako. Biblia inasema wazi. Kwanza Yesu mwenyewe amesema, nenda basi kasome angalau basi Yohana sura ya 14. Anasema nimekwenda na kwenda mbinguni kuwaandalia nyinyi makazi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Anamaanisha kuna mahekalu mengi huko. Nikienda kuandalia makazi nitakuja niwachukue. Kama ni majumba, sio hivi vijijumba vya matope huku duniani. Yaani wewe ukienda kuona utukufu wa Mungu, huyo mchungaji wako mwenye kagorofa, yaani sijui kama hata kama utakuja kumkumbuka. Utasema, hivi kuna muda hata kukumbuka kitu chochote cha kule duniani? Kuna muda hata kukumbuka mateso niliyoyapitia kule duniani kwa sababu ya ujinga wangu? Hakuna.
Ule utukufu ukikutana nao tu, na unaweza kukutana nao hapa hapa duniani katika maisha haya sasa. Maana Yesu mwenyewe amesema utukufu ule ulionipa Baba nimewapa. Soma katika Yohana 17:17. Ukikutana na huo utukufu utaacha akili za kitoto, utaacha utoto, utageuka, utakuwa na mtazamo wa Mungu. Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Geuka, badilisha mtazamo wako. Warumi 12:2. Jinsi unavyoweza, yani ni hivyo tu. Hata mwandishi wa Warumi anasisitiza mambo ya msingi, yani critical path, kimombo hicho utajitahidi kutafsiri. Kuna vitu vinaitwa mission critical. Yani hivyo kama kuna kitu unakifanya hivyo ni vya msingi, haviwezi kukosa. Ndio hivi hapa ninakumegea. Warumi 12:2 nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Alivyokuwa anajitahidi kuutafsiri mstari jamani, kwa sababu maneno mengine hayaendani, hayakai pamoja hapa. Kwa nisome nikijaribu kuyaweka sawa. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu. Nia zenu ni akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Ndio unavyotakiwa kusoma. Hiyo tafsiri yake ilikuwa inatepeta. Kwa hiyo kumbe kanuni ni rahisi, imenyooka sana. Fanywe upya akili zenu kwa kufanya nini? Kwa kutumia neno la Mungu. Ifanye akili ya Mungu ambayo ndio neno la Mungu kuwa ndio akili yako. Ukiwaza mawazo unayowaza ni mawazo ya Mungu. Ukiongea, kufungua kinywa kuongea popote pale utakapoongea, yale utakayoongea ni mambo ya Mungu. Unaongea mambo ya Mungu. Unayawaza mawazo ya Mungu. Mstari nilikuwa nimebabaika pale mwanzoni sikuutaja. Nilishindwa kuutaja, ulikuwa ni Marko 1:14 na 15. Yesu alipokuwa anasema hata baada ya Yohana kutiwa magerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yaani geukeni na kuiamini Injili. Mstari mwingine utakaotusaidia hapa, tusome Mathayo 11. Kwanza Mathayo 11 afu tutamalizia na mstari na Marko 8:33. Kwa hiyo umeona hapa kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya. Usifuatishe namna ya ulimwengu huu. Usifuatishe mawazo ya watu. Hakikisha unayo mawazo yako ambayo ni mawazo yanayotokana na neno la Mungu. Maana makusudi ya Mungu yako wazi. Najaribu kutaka kusoma mambo mengi mengi tu kuyathibitisha maneno yangu. Mathayo 11. Yohana alikuwa amefungwa jela pia. Hii ni naye pia ni Yohana alikuwa jela. Aliposikia habari za matendo ya Kristo kule gerezani, akatuma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana. Ni Mathayo 11 mstari wa kwanza nipo mpaka wa 4 hapo. Mnayoyasikia na kuyaona, vipofu wanaopata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Hii ndiyo mtazamo wa Mungu, ndio kusudi lote la Mungu kuja huku duniani. Kusudi lote la ufalme wa Mungu hapa duniani ni hilo. By the way, yani kusudi la Mungu ni kukupatia wewe ufalme.
Luka 6:12 anasema msiwe na shaka enyi kundi dogo, maana ni mapenzi ya Mungu. It's God's good pleasure to give you the kingdom. Ni mapenzi makubwa kweli ya Mungu kuwapeni. Kule Tanga wanasema kumipeni nyinyi ufalme. Anamipa ufalme wa mbinguni, ufalme amemipa ndani yenu. Ngoja nikupe mstari pacha wa hii Mathayo 11, ni Luka. Tutakwenda hiyo Luka, tutaangalia na ile ya kumipa ufalme, amemipa ufalme. Nataka kutumia kila lugha hapa ili uelewe basi. Luka 4:18 anasema Roho ya Bwana i juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa jamani, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa yule anayehubiri kwamba Mungu anasababisha magonjwa, anaruhusu magonjwa, huyo hana roho wa Bwana. Haki ya Mungu tena hana roho wa Bwana, ana roho yake nyingine, roho za dini hususan. Maskini wasikie habari njema. Ni ipi habari njema kwa maskini? Ya kwamba kuna uwezekano, kwamba kuna ukwasi, kwamba kuna utajiri. Hiyo habari njema mkiisikia, mtaifuata, muiamini, muigeukie hiyo habari njema, mtayapata matunda yake. Ndilo hasa kusudi la Mungu. Wafungwa kufunguliwa kwao ni habari njema ipi kwa wafungwa? Kwamba kuna kufunguliwa jamani. Vipofu wapate kuona tena. Habari njema kwa vipofu ni nini? Kuona. Mwingine atakwambia vipofu wabakie kuwa vipofu ili Mungu atukuzwe kwa upofu wao. Wafungwa wabakie kuwa wafungwa ili Mungu atukuzwe kwa ufungwa wao. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio ile habari ya kutoka shimoni hiyo sasa. Na watu wengi kweli wanaiamini, wanaing'ang'ania. Mchungaji mmoja alikuwa anasema kuna mtu alienda kumwombea hospitali. Amefika hospitali akamwambia, Bwana Mungu ana mapenzi mema na wewe na anataka uwe mzima. Yule mtu alikuwa amelala huko kitandani. No, alikuwa amelala kitandani. Akainuka na akachukua na mti wake ule wa kujiegemeza, alikuwa na mti wa kujiegemeza wa kutembelea, akaanza kumfukuza huyo mchungaji, anamwambia Mungu anataka mimi niumwe, Mungu wa mapenzi ya Mungu mimi niumwe, wewe unasemaje Mungu anataka mimi nipone? Anamfukuza, anataka kumpiga huyu nani mchungaji. Kwa nini? Amevurugwa huyo, amesikia habari nyingine, sio habari za Mungu. Unasemaje hapo? Sasa nikupeleke kwenye Marko 8 nikwambie hiyo habari aliyosikia huyo mchungaji, amini huyo mtu. Watu wamevurugwa, wamevurugwa kweli kweli. Yaani kuna mchungaji ameniambia Jumapili iliyopita, amenibariki, ananiambia watu wanaonewa, yani wanafundishwa vitu ni uonezi mtupu. Ni maonezi haya, unafundisha watu uongo, unawatia watu katika vifungo ambavyo Kristo alikuja kuwafungulia. Jamani, Kristo alikuja kufungua hivyo vyote. Mtu mwingine akikwambia wewe bakia kwenye hicho kifungo ni muongo. Maana kwa makusudi haya Kristo alikuja duniani ili aziharibu kazi za shetani, ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kabla sijaenda hiyo Marko, ngoja niende kwenye Waebrania. Mistari miwili naongea hivyo, lakini naokumbuka ni Waebrania. Waebrania sura ya pili. Waebrania sura ya pili. Nitaanzia mstari wa 14, anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Jamani, alikuja kumharibu. Aliweza kumharibu au hakuweza? Alipoondoka si alisema imekwisha? Alimharibu. Badilisha mtazamo wako. Wewe ndio unamrudisha Ibilisi.
Kwa kusema kwamba Mungu anaruhusu magonjwa, Mungu anataka watu waendelee kuwa maskini. Mstari wa 15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mapenzi ya Mungu au mtazamo wa Mungu. Hiyo mitazamo ina nguvu wewe. Unajua huyo mchungaji aliyofukuzwa na hiyo fimbo na huyo jamaa mwenye fimbo. Yule jamaa mwenye fimbo alikuja kufa kwa ajili ya ule ugonjwa. Si alikuwa hospitali. Si kesho yake mchungaji anasikia, yule jamaa amekufa bwana. Mungu amekuagiza ukamuombee, ukamweke huru. Anakufukuza na fimbo. Amekufa kesho yake. Jinsi mtazamo wake ulivyokuwa na nguvu. Hakuna anayeweza kubadilisha mtazamo wake akamsaidia. Hakuna anayeweza kumsaidia akiwa na mtazamo wake ule. Yeye anaweza kumbadilisha mtazamo wake. Hakuna anayeweza kukusaidia ukiwa na mtazamo hasi ukapokea mambo mazuri ya Mungu. Hakuna. Utaendelea kuyapata matokeo ya ule mtazamo wako. Mtazamo wako utakufikisha mwisho. Utakufikisha. Yaani si unaenda Morogoro. Nimeanza kutoa mfano kwamba ukiwa unaenda Morogoro, si utafika Morogoro? Hata gari likiharibika kesho yake ukiamka ukasema naenda, utapanda gari jingine utafika Morogoro. Lakini ukisema nageuka, naelekea Mtwara, umegeuka, umebadilika. Utaanza kusikia kuongea habari za Mtwara, utaanza kuongea vituo vya kuelekea Mtwara, utaanza kuongea mambo yaliyoko Mtwara kule Mtwara. Kuna jana nilikuwa naangalia sehemu fulani, jamaa wameweka bango wanasema mshua gesi hii ni kwa ajili ya Wamakonde, sijui Wazaramu, tafuteni ya kwenu. Kwa hiyo utaanza kuongea mambo ya gesi ya Mtwara, ya gesi ya Wamakonde, sio mambo ya ndizi za watu wa Morogoro. Ngoja sasa nikupeleke mwishoni hapa nikuonyeshe, nazidi kusisitiza mtazamo jinsi ulivyokuwa na nguvu. Yesu alipokuja duniani alikuwa na mtazamo wake, mtazamo wa kuleta ufalme hapa duniani. Okay, nisimalize kwanza. Kwanza nikuahidi kwamba nitakwenda kwenye Luka ile 10, Luka 6:12. Natamani iwe ndio hiyo, na wakati mwingine unaweza kuwa sio hiyo. Kuna mahali anasema msiwe na shaka enyi kundi dogo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kuwapatieni ufalme. Kwa nimeikosa hapa kwenye Luka 6, nitaipata. Hebu niangalie Luka 12 labda itakuwa kwa Luka 12:12. Hapana. Okay. Twende zetu kwenye Marko, nitakutafutia siku nyingine. Au wewe mwenyewe utatafuta Google huko kwenye nani, ni wakati gani Yesu alivyosema msiwe na shaka yenye kundi dogo, maana ni mapenzi ya Mungu kuwapeni ufalme. Anakupeni ufalme, huu ufalme amemipa. Haya, twende Marko sasa 8:33. Tuone hapa Yesu alikuwa anaeleza mtazamo aliokuwa nao, mawazo ya Mungu yaliyokuwa na makusudi ya kuja kwake Yesu hapa duniani. Baada ya makusudi yake ya kuwaweka huru watu kuwekwa wazi, sasa anaeleza jinsi gani atakwenda kuyatimiza yale makusudi. Tasoma hapo Marko sura ya 8. Nitaanzia mstari wa 31. Anasema akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Hebu jamani fikiria hapa Yesu alichokuwa anasema, kuuawa lakini baada ya siku tatu kufufuka. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Naye Petro naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Unajua Petro alikuwa anamwambia, huwezi kufa, mimi upanga ninao, nitakutetea usife. Hakukumbuka kwamba kuna eneo kule nyuma Yesu amesema baada ya siku tatu nitafufuka. Maana baada ya siku tatu nitakuwa nimeshinda hicho kifo na mauti.
Nitashiriki mauti, lakini nitaishinda kwa ajili yenu, ili nyinyi tena msiwe tena na hofu ya mauti, kama tulivyosoma kule kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 15. Alikufa, alishiriki mauti makusudi, ilikuwa ndio mtazamo wa Mungu. Hata alipomwomba Baba akamwambia kikombe hiki kiniepushe, alivyogundua kwamba huo ndio ulikuwa mtazamo wa Mungu, akaambatana na mtazamo wa Mungu. Wewe unakuja kumwambia nitakutetea usife, nitatumia upanga. Na kweli Petro alitumia upanga, alimkata, alikuwa na mlengo la kumkata shingo mwanafunzi wa kuhani mkuu, sijui mwanafunzi wa Herode yule, akaisha kukata sikio. Yesu akalirudisha lile sikio mahali pake, kwa sababu kusudi lake lilikuwa ni aje sasa alitimize, alifikishe kilele cha kusudi lake kwa kufa kifo cha aibu kwa ajili yetu. Mstari wa 33, akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Umeona, mtazamo wako ni mawazo gani? Fikra gani unazozifikiria, za Mungu, za wanadamu? Badilisha fikra zako, badilisha mtazamo wako, anza kuwa na fikra za Mungu, anza kuwa na mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu kwa Yesu ilimpasa Yesu afe, lakini sio kufa. Kufa ilikuwa sio mwisho wake. Alivyokufa akafufuka kwa ushindi, akatupatia sisi wote ule ushindi. Sasa sisi hatuna haja tena ya kufa vifo vya aibu. Hatuna tena haja ya kuaibika, kwa sababu Yesu alikwisha aibika kwa ajili yetu. Ametukabidhi uzima, kwa sababu kwa ajili ya kufa kwake Yesu sisi tumehesabiwa haki, tumefufuliwa, sisi tumefufuka pamoja naye. Huna haja ya kuogopa tena. Mtazamo wa Yesu kwetu sisi ni kuwa na ushindi. Sitoweza kueleza yote katika mfululizo, katika kipindi cha leo tu. Tutaendelea kuangalia huko mbele, lakini kila kitu ambacho tutakwenda kukiangalia kitakuwa na, kwa namna moja au nyingine, kitakuwa kinasisitiza mtazamo wa Mungu. Wewe unatakiwa kubadilisha mtazamo wako, ukaachana nao, ukafata Mungu vile anavyotazama. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tutaendelea tena na sehemu ya 8 kujifunza zaidi, na Mungu azidi kukupendelea.